Mahakama ya Hakimu Mkazi Musoma imewapandisha kizimbani mtoto mwenye umri wa miaka 15, jina lake limehifadhiwa, pamoja na Juliet Makoye mwenye umri wa miaka 43, wakazi wa Geita, wakidaiwa kuiba mtoto mwenye umri wa miaka 3 na miezi 6 katika manispaa ya Musoma mjini mkoani Mara. Washtakiwa hawa walifikishwa jana mahakamani hapo mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Stanley Mwakihaba na kusomewa maelezo ya awali na wakili wa serikali Monica Hokololo, akieleza mahakama kuwa mtoto huyo na Juliet walitenda kosa hilo Februari 10 mwaka huu katika mtaa wa Nyakato Mlimani. Awali, wakili Hokololo ameieleza mahakama kuwa mtoto huyo ambaye ni mshtakiwa wa kwanza alisema siku ya tukio alifika mtaa wa Nyakato akitokea mkoani Geita kwa lengo la kuiba mtoto. Ilidaiwa kuwa mshtakiwa alimkuta mtoto huyo au mtoto alioibwa amekaa nje peke yake, akamuita na kumbeba kisha akaondoka naye. Inadaiwa kuwa walipofika mbali kidogo alimlisha dagaa zilizokuwa na dawa ya kumfanya apoteze uwezo wa kuzungumza, kisha akamfumua rasta alizokuwa amesukwa, akamsuka mabutu na kumbadilisha nguo. Kwa mujibu wa Hokololo, amedai kuwa shida ilianza kwenye kuita ungo, huu ni usafiri wanaotumiaga wachawi, ili wapae kuelekea mkoani Geita, kwani licha ya kufanya mazingaumbo yote juhudi zao hazikufanya kazi. Wakili anaeleza kuwa mshtakiwa aliendelea kutembea tembea mitaani mpaka alipokutana na dereva wa bodaboda aliyemhoji sababu za kuwa mtaani na mtoto usiku. Mtoto huyo alidai kuwa wametoka Geita na walikuwa wakimtafuta mama yao na hawakuwa wakijua jinsi ya kumpata, hivyo dereva huyo aliwapeleka kwa mtendaji wa mtaa wa Kigera. Baada ya mtendaji kupata mashaka juu ya maelezo aliyopewa na mtoto huyo, akaamua kuwapeleka kituo cha polisi cha Kati. Kupitia maelezo ya Hokololo, kesho yake wazazi wa mtoto aliyepotea walipeleka taarifa ya kupotelewa kwa mtoto wao katika hicho kituo, na walipokutanishwa na watoto hao ilibainika mshtakiwa hakuwa dada wa mtoto aliyeibiwa. Maelezo ya mshtakiwa yanadai kuwa amekuwa akitumwa na Juliet kuiba watoto, na kama angefanikiwa kumpeleka mtoto huyo idadi ya watoto angefika 5. Amedai kuwa watoto wanaoibwa ni umri kati ya miaka 2 hadi 5 na wa jinsia yeyote, na huchinjwa wanapofikishwa kwa Juliet, kisha viungo vyao vinauzwa kwa baadhi ya wachimbaji wadogo wa madini katika migodi, na nyama nyingine huzichoma na huzila, kisha baadhi huuziwa na kitoweo mgahawani. Polisi walifanikiwa kumkamata Juliet akiwa kwenye biashara yake ya mgahawa kama ilivyoelezwa awali na mtoto huyo. Washtakiwa wote wawili wamerudishwa rumande hadi Machi 28 mwaka huu, ambapo kesi hiyo itasikilizwa tena. Endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari moto moto za kila siku. Asante.